Wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Katika kipindi hiki ni wenu Bi Fiona Paul, ni mgeni katika televisheni ya KUTV. Wapenzi wa KUTV, katika kipindi hiki tutakuwa na Bi Fiona Paul pale ambapo tutakuwa tukiangazia aina za maneno, na katika aina za maneno tutakuwa tukiangazia nomino. Lengo au madhumuni ya kipindi hiki ni mwanafunzi kufikia mwisho wa kipindi hiki aweze kutambua aina za maneno ambazo ni nomino, pale ambapo atatambua baadhi ya aina za nomino. Kwanza kabisa ningependa tutambue maana ya nomino. Nomino ni maneno ambayo hutaja watu, vitu, viumbe, mimea au hali. Nomino ni maneno ambayo hutaja watu. Kwa mfano tuna jina Fatuma, Kamau, Juma, Fiona. Hao ni watu. Kisha tuna vitu kama vile daftari, kikombe, kalamu kama hii ni kalamu ya mwalimu, simu kama hii simu, kifutio kama hiki, ubao, hivyo ni vitu. Kisha tuna viumbe, kwa mfano tuna kiumbe ambaye huitwa kuku, tuna kiumbe mbuzi, tuna kiumbe mdudu na ng'ombe. Nomino pia hutaja mimea kama vile mpera, mmea wa mpera, mparachichi, mmea wa mparachichi. Tuna mchungwa au mwembe. Hali kama vile upweke, ufukara. Kwa hivyo kwa jumla tunaweza sema kwamba nomino ni maneno ambayo hutaja watu, vitu, viumbe, mimea na hali. Tuna aina tofauti tofauti ya nomino. Tutaiangalia pale ubaoni. Aina tofauti tofauti ya nomino tutaiangalia hapa ubaoni. Ya kwanza ikiwa ni nomino aina, tuanze na aina mada ndogo, aina za nomino kama mada ndogo. Hii iko pale ubaoni, ambapo tuna nomino za pekee. Ya pili, nomino za kawaida. Tatu, tuna nomino za makundi, nomino dhahania, nomino za wingi, kisha tuna nomino za kitenzi jina. Ningependa tuanze na nomino za pekee. Ya kwanza ambayo ni nomino za pekee. Nomino za pekee. Nomino za pekee hizi ni zile ambazo hutaja vitu au watu kwa majina yao maalum. Hutaja vitu au watu kwa majina maalum. Kwa hivyo tupigie mstari maalum. Lazima lile jina la yule mtu au kitu kiwe maalum. Nomino hizi huwa zinaanza kwa herufi kubwa kwa sababu zinataja kitu maalum ama jina maalum. Kwa hivyo lazima zianze kwa herufi kubwa. Nomino hizi lazima zianze kwa herufi kubwa. Nomino hizi huwa zinaeleza kuhusu maumbile au sifa za kipekee. Huwa zinaeleza kuhusu sifa au maumbile ya kipekee. Sifa au maumbile ya kipekee. Hizi hutaja sifa au maumbile ya kipekee. Nomino hizi nimesema kwamba ni lazima zianze kwa herufi kubwa. Katika nomino hizi tuna majina ya watu. Tuna majina ya watu. Aha, wacha tufute ubao. Tuna nomino za pekee ambazo huwa zinataja majina ya watu. Majina ya watu. Kwa mfano, tunapomtaja Juma, lazima ile ja ianze kwa herufi kubwa kwa sababu ni nomino ya pekee. Tuseme kwa mfano tunataka kumtaja Bi Fiona, tutamwandika kwa herufi kubwa Fiona. Ile herufi ya kwanza lazima iwe herufi kubwa katika kuandika nomino Fiona. Nomino hizi za pekee tumesema kwamba huwa zinataja mahali. Kwa hivyo tuchukulie kwa mfano tunasema majina ya mahali, majina ya mahali, na tuchukue mfano wa mahali kama Thika. Thika itaandikwa kwa herufi kubwa Thika. Herufi kubwa ta itakuwa katika herufi kubwa kwa sababu tunaangazia neno Thika. Tuseme kwa mfano tunaangazia mahali kama vile Nairobi. Nairobi, ile na lazima iwe katika herufi kubwa. Tuna majina ya miezi, majina ya miezi, majina ya miezi kama vile Januari, Januari. Lazima ile ja iwe katika herufi kubwa. Ile ja tunaiandika katika herufi kubwa. Tuchukue mfano, tunataka kutaja majina ya siku, majina ya siku. Majina ya siku kama vile Alhamisi. Ile a lazima iwe katika herufi kubwa. Hizo ni nomino za pekee. Tuende kwenye kundi la pili ambalo ni nomino za kawaida. Nomino za kawaida. Nomino za kawaida ni zile ambazo hutaja vitu kwa ujumla. Hutaja vitu kwa ujumla. Pale kwenye ubao tunasema kwamba ni maneno yanayotaja majina ya watu, mahali au vitu ambavyo vina sifa ya kawaida tu. Hivi hutaja majina ya watu ambao wana sifa za kawaida tu. Kwa hivyo hizi ndizo zinaitwa nomino za kawaida. Nomino hizi za kawaida huwa hazina ule upekee wa kisifa, hazina ule upekee wa kisifa. Kwa hivyo tunapata tofauti kubwa kati ya nomino za kawaida na nomino za pekee, pale ambapo tunapata kwamba katika nomino za kawaida hakuna ule uhusiano wa kisifa, ilhali pale kwenye nomino za kipekee kuna uhusiano wa kisifa. Ningependa tupate mifano ya nomino za pekee. Tuna mfano wa kwanza ambao ni mto, tuna embe, tuna nguo, neno, waziri, mwanafunzi. Hizo ni mifano tu ya nomino za pekee. Tuna mifano mingine mingi kama vile mtoto katika umoja na pia katika wingi tunaweza zishughulikia katika umoja na pia katika wingi tunaweza shughulikia hizi nomino katika umoja na katika wingi. Kwa mfano, tuna mtoto katika umoja, mtoto katika umoja. Kwenye wingi watakuwa ni watoto, watoto katika wingi. Tuna mwanafunzi katika umoja na katika wingi tuna wanafunzi. Kumbuka kwamba hizi nomino hazijataja jina maalum la yule mtoto, linataja tu mtoto, lakini halijampa jina maalum la yule mtoto. Tukisema mwanafunzi ni mwanafunzi yeyote yule, sio mwanafunzi fulani binafsi, ni mwanafunzi yeyote yule. Tunaposema mwalimu, mwalimu, nomino mwalimu katika wingi itakuwa walimu. Hapa hatujamtaja mwalimu yeyote, tunataja tu mwalimu kwa kijumla. Kwa hivyo hapo ndipo tunapata ile kauli ya hizi nomino kuwa za kawaida. Hizi nomino kuwa za kawaida. Katika sentensi tunaweza tumia hizi nomino katika sentensi pale ambapo tuchukue mfano wa mtoto, tunasema kwamba ama tuangalie pale ubaoni kwanza, tuna mfano katika sentensi. Sentensi ya kwanza, mwalimu anafunza vyema darasa lake. Mwalimu anafunza vyema darasa lake. Kwa hivyo pale mwalimu anakuwa ni nomino ya kawaida. Mwalimu anakuwa ni nomino ya kawaida. Sentensi ya pili, tutamwona daktari kesho baada ya kiamsha kinywa. Daktari anakuwa ni nomino ya kawaida. Hatujamtaja daktari ni yupi, hatujasema ni Daktari Kamau, ni Daktari Juma, ni Daktari Hamisi, ni daktari yupi. Tumesema tu daktari. Kwa hivyo kwa kutaja daktari, nomino hii inakuwa ni nomino ya kawaida. Sentensi ya tatu, tuna watoto wanasoma vitabu. Watoto wanasoma vitabu. Wale watoto wanakuwa ni nomino ya kawaida. Mifano mingine ni kama vile mtoto ameamka. Mtoto ameamka. Mtoto anakuwa ni nomino ya kawaida. Miti iliyopandwa jana inahitaji kumwagiwa maji. Mti uliopandwa jana unahitaji kumwagiwa maji. Kwa hivyo huu mti utakuwa ni nomino za kawaida kwa sababu mti huu haujapewa jina. Sio mparachichi, sio mwembe, sio mchungwa, hujapewa jina. Tuna mfano mwingine, mto huo umefurika. Mto huo umefurika. Hatujaambiwa ni mto upi ambao umefurika, ni mto tu. Kwa hivyo mto unakuwa nomino ya kawaida. Mfano mwingine ni bahasha ya Mrima ameipata Magwasha. Bahasha ya Mrima ameipata Magwasha. Kwa hivyo nomino bahasha itakuwa ni nomino ya kawaida.
Nomino bahasha itakuwa ni nomino ya kawaida. Twende kwenye aina ya tatu ya nomino, aina ya tatu ya nomino ambayo ni nomino za wingi, ambayo ni nomino za wingi. Nomino za wingi. Aha, nomino za wingi zipo hapa ubaoni. Nomino za wingi ni majina ya vitu ambavyo hutokea kwa wingi. Vitu hivi hutokea kwa wingi. Ni nomino ambazo hutaja vitu zinazopatikana katika hali ya umoja. Lazima hivi vitu viwe katika umoja, na vitu hivi ama nomino hizi huwa hazihesabiki kimoja kimoja. Nomino hizi haziwezi zikahesabika moja moja, lazima vipatikane katika hali ya wingi. Mfano wa nomino hizi za wingi ni kama vile vumbi, changarawe, maji, sukari. Ukiangazia vumbi, vumbi inapoonekana, vumbi haiwezi ikahesabika. Huwezi ukahesabu nimeona vumbi kiasi kipi, ila tu pale ambapo labda unatumia mizani. Kwa hivyo hata yale maji ni kitu ambacho ni kirovurovu kile, yale maji hayawezi yakahesabika kimoja kimoja, lazima uhesabu kwa pamoja. Nimesema kwamba iwapo una mizani ndipo unapoweza jua idadi ya ile, tuseme kwa mfano yale maji ama unaweza hesabu nomino hizi za wingi. Ningependa tupate mifano zaidi ya nomino hizi za wingi. Tuna maziwa. Maziwa ama kweli hayawezi yakahesabika moja moja. Tuna manukato, yale ambayo tunajipaka unanukia vizuri. Hayo manukato huwezi hesabu useme kwamba nimejipaka manukato kiasi kipi. Tuna mate. Mate lazima yawe kwa pamoja, ambayo yahesabike kwa wingi. Tuna machozi. Machozi lazima pia yahesabike kwa wingi. Mfano mwingine ni changarawe. Pale baharini tuna changarawe huwa ni nyingi sana. Ndiposa unapata kwamba wakiandika barua wanasema kwamba pokea salamu zangu changarawe baharini, kwa sababu ile changarawe baharini huwa ni nyingi, haiwezi ikahesabika. Tuna sukari, kisha tuna ya mwisho ambayo ni theluji. Tanbihi ya kwamba kwa kutumia mizani unaweza kupata idadi ya hizi nomino kamili kwa kutumia mizani. Kwa mfano tukitumia mizani tutapata kilo 1 ya sukari, kilo 20 za changarawe ama lita 2 za maziwa. Ningependa tupate mifano ya nomino hizi. Mifano ya nomino hizi katika sentensi. Tuna mchanga wa bahari huwa mweupe. Mchanga wa bahari huwa mweupe. Kwa hivyo ule mchanga wa bahari ni nomino ya wingi. Tuna unga wa ngano huwa mtamu. Ama kweli unga wa ngano huwa ni mtamu, hasa pale unapopika chapati, mandazi, mahamri, huwa unga huo ni mtamu. Tuna mfano wa tatu ambao ni mvua iliyonyesha iliangamiza wengi. Mvua iliyonyesha iliangamiza wengi. Bila shaka mvua iliyonyesha hivi majuzi iliangamiza wengi. Tulipotazama kwenye televisheni tuliona kwamba iliangamiza wengi. Kwa hivyo hiyo ni mifano ya sentensi ambazo zimetumia nomino ya wingi. Mifano mingine ni kama vile palipo na jua pana vumbi kali. Palipo na jua pana vumbi kali. Mfano mwingine ni mchanga wa bahari. Mchanga wa bahari ni mwingi. Mchanga wa bahari ni mwingi. Basi tuende kwenye nomino aina ya nne ambayo ni nomino dhahania. Nomino dhahania. Nomino dhahania kutokana tu na kitenzi dhana ni zile ambazo huwa zinafikiriwa. Pale ubaoni tunaambiwa kwamba ni maneno, ni majina ya hali au vitu ambavyo havionekani wala haviwezi kushikika. Vitu ambavyo havionekani kwa macho wala haviwezi shikika. Vitu hivi tunavifikiria tu, tuna ile dhana ya kwamba kitu fulani kipo, lakini huwezi, ukiambiwa ukishike ama ukiguse ama ukione ama ukiashirie, ni vigumu, kwa sababu ni ile dhana tu ambayo huja akilini, ambayo huwa tunaipata katika nomino hizi za dhahania. Mifano ya nomino za dhahania, mifano ya nomino za dhahania ni kama vile upendo. Upendo hauwezi ukashikika, huwezi ukaugusa, huwezi ukaunusa, lakini una ile dhana ya kwamba nina upendo kwa jambo fulani. Mfano wa pili ni furaha. Furaha, wakati ambapo mtu ana furaha, atasema kwamba nahisi kwamba nina furaha, lakini ile furaha akiambiwa aishike, aiguse, hawezi akaigusa wala kuishika. Mfano wa tatu ni imani. Imani inasemekana kwamba huwa moyoni. Ukiambiwa uguse, ushike au uonyeshe imani, itakuwa vigumu sana, lakini kwa kuwa na ile dhana kwamba kuna imani, ni dhana tu. Kwa hivyo hiyo inakuwa ni nomino dhahania. Mfano wa nne tuna ndoto. Ndoto. Wakati ambapo tuseme kwa mfano umelala ukaota, unasema kwamba nilikuwa naota, lakini ukiambiwa shika ile ndoto, hutakuwa na ule uwezo wa kushika ile ndoto. Kwa hivyo tunasema kwamba wewe ulikuwa tuna dhana ya kwamba una ndoto. Tuna huzuni. Utampata mtu anasema kwamba mimi nina huzuni, kwa mfano kwa sababu amempoteza mpendwa wake, ama kwa sababu ya jambo fulani ambalo limetendeka kinyume na matarajio yake. Kwa hivyo utapata kwamba anasema kwamba ana huzuni. Huzuni huu hatuwezi tukaushika, hatuwezi tukaugusa, hatuwezi tukauonyesha. Tuna ile tu dhana ya kwamba nina huzuni. Kwa hivyo hiyo ni mifano tunaweza iorodhesha hapa. Tumesema kwamba tuna upendo, tuna furaha, tuna huzuni. Mifano mingine ni kama vile mawazo. Mawazo, tuna ile dhana ya mawazo, lakini hatuwezi tukayashika yale mawazo. Tunayafikiria tu, tunasema kwamba nina mawazo. Kuna usingizi. Usingizi.
Usingizi tunaufikiria tu, hatuwezi tukaushika. Utasikia mtoto mdogo akisema kwamba nahisi usingizi, nataka kwenda kulala, lakini ule usingizi ana ile dhana tu ya kwamba ana usingizi, lakini hawezi akaugusa, hawezi akaushika, ni dhana tu. Tupate mifano katika sentensi. Tupate mfano katika sentensi. Mfano wa kwanza kwenye ubao, upendo wa mama na mtoto ni mwema. Ama kweli upendo wa mama na mtoto ni mwema. Sentensi ya pili, usingizi hupendwa na watoto. Usingizi hupendwa na watoto. Aha, sentensi ya tatu, kuna majira ya huzuni na furaha. Kuna majira ya huzuni na furaha. Ukiangazia kwenye sentensi ya kwanza, upendo wa mama na mtoto ni mwema, utapata kwamba ule upendo ndio nomino dhahania. Upendo, neno upendo ni nomino dhahania. Ukiangazia kwenye sentensi ya pili, usingizi hupendwa na watoto, utapata kwamba nomino usingizi ndiyo nomino dhahania. Ukiangazia kwenye sentensi ya tatu, kuna majira ya huzuni na furaha. Pale huzuni na furaha ni nomino dhahania. Mifano mingine katika sentensi ni kama vile upendo wa wazazi ni mwema, usafi wa darasa unapendeza, uasi umemletea hasira, umeleta hasira za Mungu. Uasi umeleta hasira za Mungu. Uasi ni kule kupenda dhambi. Kwa hivyo tunaposema uasi umeleta hasira za Mungu, tuna maana kwamba kule kutenda dhambi kumeleta hasira za Mungu. Kwa hivyo hizo ni sentensi dhahania. Hizo ni sentensi ambazo zina nomino dhahania. Mfano wa twende kwenye nomino za aina ya tano. Aina ya tano ambapo tuna nomino za kitenzi jina. Nomino za kitenzi jina. Nomino za kitenzi jina hapo ubaoni ni nomino zinazoelezea vitendo kutegemea na wakati. Nomino zinazoelezea vitendo kutegemea na wakati. Katika nomino hizi ningependa tupate mifano. Kwa mfano tuna kitenzi la. Chukue kitenzi kisha tupate nomino. Tuna kitenzi kisha tuna nomino. Kwa hivyo ningependa tupate mfano wa kwanza wa kitenzi ambao ni la. Kumbuka kwamba ni lazima hiki kitenzi kipate kiambishi awali. Lazima hiki kitenzi kipate kiambishi awali ndiposa kiweze kuwa nomino ya kitenzi jina. Kwa hivyo katika kitenzi la tukikiambisha kitakuwa kula. Kwa hivyo kula itakuwa ni kitenzi jina. Kitenzi jina la kula. Tuna mfano wa pili ambao ni faa. Mfano wa pili ambao ni faa. Katika faa utapata kwamba kitenzi ni faa, Kwa hivyo kikiwa katika kitenzi jina ama nomino ya kitenzi jina kitakuwa ni kufa. Kufa. Kitenzi kitakuwa kufa. Tuna mfano wa tatu ambao ni nywa. Nywa, kitenzi nywa katika kitenzi, kisha kikiwa katika kitenzi jina ama nomino, tukikiambisha kitakuwa ni kunywa. Kumbuka kwamba tutakuwa tumekiongeza ku kama kiambishi awali. Tutakuwa tumeongeza ku kama kiambishi awali kikawa nywa, kunywa. Kisha tuna mfano mwingine ambao ni cheza. Cheza, kitenzi ni cheza. Kwa hivyo katika nomino ambayo ni nomino ya kitenzi jina itakuwa ni kucheza. Ukiangalia kwa umakini, ni kana kwamba vile vitenzi, zile nomino za vitenzi jina huanza kwa ku. Ukiangalia kwa umakini ni kana kwamba zile nomino za vitenzi jina huanza kwa kiambishi ku. Kwa hivyo tuna mifano pale ubaoni ambayo ni la katika kitenzi kula. Tuna fa, kufa, nywa, kunywa, cheza, kucheza. Hiyo ni mifano ya nomino ya vitenzi jina. Tupate mfano katika sentensi. Mifano katika sentensi pale ubaoni. Sentensi ya kwanza, kupika chakula ni kwa kila mmoja. Kupika chakula ni kwa kila mmoja. Kwa hivyo kitenzi kupika ni nomino ya kitenzi jina. Mfano wa pili, wanafunzi wanapenda kusoma. Wanafunzi wanapenda kusoma. Kwa hivyo kule kusoma ni nomino ya kitenzi jina. Kusoma ni nomino ya kitenzi jina. Tuna mfano wa tatu ambao ni kulima ni kwema. Kulima ni kwema. Kwa hivyo kulima ni mfano wa nomino ya kitenzi jina. Kulima ni mfano wa kitenzi jina, nomino ya kitenzi jina. Tupate mifano mingine ambapo tuna kuchora na kuimba ni kazi. Kuchora. Cha tuandike hapa ubaoni. Tuandike kwamba kuchora na kuimba ni kazi. Kwa hivyo kuchora na kule kuimba ni kazi. Kwa hivyo hiyo inakuwa, hizi mbili zinakuwa ni nomino za vitenzi jina. Tuna kuruka kwa panzi, kuruka kwa panzi, kuruka kwa panzi ni furaha kwa kunguru. Kuruka kwa panzi ni furaha kwa kunguru. Kuruka kwa panzi ni furaha kwa kunguru. Nomino ni kuruka. Kuruka, kumbuka kwamba kuna ile methali inasema furaha ya kunguru ni kule kuruka kwa panzi. Kwa hivyo panzi anaporuka inakuwa ni furaha kwa kunguru. Kwa hivyo kule kuruka ni nomino ya kitenzi jina. Kufa ni kwa kila mja duniani. Unapata kwamba kile kitenzi kufa ni kitenzi cha kitenzi jina. Kufikia hapo tumeweza kutambua aina tano za nomino za aina za nomino. Kufikia hapo tumetambua aina tano ama makundi matano ya aina za nomino. Hivyo basi ningependa tuangazie nomino za mwisho ambazo ni nomino za makundi au nomino za jamii. Nomino za makundi au nomino za jamii. Ubaoni hizi ni nomino ama ni maneno ambayo hurejelea kundi la vitu, watu au wanyama kwa ujumla. Kwa hivyo lazima tupate neno ujumla. Neno ujumla lazima liwepo kwa sababu ni mambo ama ni kundi la vitu, watu au wanyama na ambao hupatikana katika ujumla ama katika jumla. Tuna mifano ambapo tunapata kaumu ya watu, mzengwe wa wagomaji, shada la maua, pale ambapo unapata kwamba umebebewa ua kubwa. Hilo tunaliita shada la maua. Maua yakiwa mengi yamechanganywa. Maua haya sana sana yanapatikana wakati wa Valentines, siku ya wapendanao. Unapata kwamba kijana barobaro amembebea kidosho wake maua mengi kwa pamoja. Hayo ndio yanaitwa shada la maua. Mfano shada la maua. Aha, tuna huo mfano wa shada la maua. Tumesema kwamba hapa ni pale ambapo unapata kwamba maua ni mengi na labda ni aina tofauti tofauti. Maua haya yanaweza kuwa yametengenezwa vizuri na zile aina pale ndani ni nyingi ama ni tofauti. Kwa hivyo pale tunapata shada la maua. Mifano mingine ni kama vile bumba la nyuki. Bumba la nyuki. Bumba la nyuki. Bumba la nyuki ni pale ambapo unapata kwamba nyuki ni wengi, wale nyuki ni wengi. Kwa hivyo wakiwa wengi kwa pamoja, inasemekana kwamba ni bumba la nyuki. Kumbuka kwamba juzi Gen Z walikuwa wameamua ama walikuwa wanatishia kwamba wataenda maandamanoni wakiwa wamebeba nyuki wengi. Kwa hivyo hapa tunasema kwamba walikuwa wameamua kubeba bumba la nyuki, wale nyuki wengi. Tuna shubi la udongo. Shubi la udongo. Shubi la udongo. Shubi la udongo, pale ambapo udongo umewekwa ukiwa mwingi, udongo mwingi. Pata kwamba hilo tunaliita shubi la udongo. Je, pale ambapo tuna samaki wengi, tutawaita tumbi la samaki. Tumbi la samaki, samaki wakiwa wengi. Tumbi la samaki, samaki wakiwa wengi. Kwa mfano ukienda pale ziwa Victoria, utapata kwamba samaki wale wavuvi wanavua samaki na ile idadi ya samaki huwa ni kubwa. Kwa hivyo wale samaki huwa ni wengi, na wale samaki wengi tunawaita tumbi la samaki. Naam. Baraza la mawaziri, pale ambapo tunapata mawaziri, tunasema kwamba hilo ni baraza la mawaziri. Kwa sababu wako wengi. Tuseme kwa mfano wako pale bungeni, tuseme kwamba ni baraza la mawaziri, labda wanajadiliana mambo tofauti tofauti. Tupate mifano katika sentensi. Tupate mifano katika sentensi. Ubaoni tuna mfano katika sentensi. Sentensi ya kwanza, tuliona mzengwe wa wagomaji barabarani. Tuliona Mzengwe wa wagomaji barabarani. Kwa mfano jana kulikuwa na mzengwe, watu wengi ambao wanajulikana kama Jay-Z ambao walikuwa wakiandamana. Kwa hivyo hao watu wengi ambao walikuwa wanaandamana tunaweza wapa ama tunaweza waweka katika nomino za jamii ama nomino za makundi, na hapo tutawapa jina mzengwe wa wagomaji. Tuna mfano wa pili ubaoni ambao ni nyanya ameleta tita la kuni. Nyanya ameleta tita la kuni. Tita la kuni ni kuni nyingi ambazo zimewekwa pamoja. Kwa hivyo zikiwa nyingi na zimewekwa pamoja tunaziita tita la kuni. Kwa hivyo katika hiyo sentensi tunaambiwa kwamba nyanya ndiye ameleta tita hilo la kuni. Na mfano wa tatu ubaoni, mfano wa tatu ubaoni. Pate mfano ambao uko ubaoni. Niliona thurea ya nyota jana usiku. Niliona thurea ya nyota jana usiku. Thurea ya nyota iko katika thurea ya nyota iko katika nomino za makundi au nomino za jamii. Ningependa tupate mifano mingine, Bwana Simon alikunywa kopo la maji. Bwana Simon alikunywa kopo la maji. Kopo la maji linakuwa ni nomino ya jamii ama nomino ya makundi. Mfano mwingine ni kwamba baraza la mawaziri litawasiliana. Hapo baraza la mawaziri ni nomino za makundi. Mfano wa mwingine ni kwamba bumba la nyuki lipo mzingani. Pale mzingani mna bumba la nyuki. Kwa hivyo bumba la nyuki ni nomino za jamii au za makundi. Kufikia hapo tumeshughulikia aina zote sita za aina za nomino, aina zote sita za nomino. Kwa hivyo ningependa tupate zoezi ambalo katika zoezi hili tutaweza kutambua zile aina za maneno. Chukue mfano Kamau, tutaandika kwanza sentensi. Kamau anapenda kulala usiku, koma, ama tuweke kitone, anapenda kulala usiku. Tupate sentensi ya pili. Ni sentensi ya kwanza. Sentensi ya pili. Mlima Kenya unajulikana. Mlima Kenya unajulikana. Sentensi ya tatu. Thurea ya nyota. Thurea ya nyota ilionekana jana usiku. Sentensi ya nne. Tupate sentensi ya nne ambapo tutakuwa na mtoto amekunywa maziwa. Mtoto amekunywa maziwa.
Kwa hivyo hii ni mifano ya sentensi, ni zoezi ambapo tunataka sasa kutambua aina za maneno, aina za nomino. Kwa hivyo maagizo ni tambua aina za nomino. Hayo ndio maagizo, tutambue aina za nomino. Ningependa tuanze na nomino na sentensi ya kwanza. Ningependa tuanze na sentensi ya kwanza pale ambapo tuna Kamau anapenda kulala usiku. Kamau anapenda kulala usiku. Kamau ni nomino. Nomino ya pekee. Kamau ni nomino ambapo ni nomino ya pekee kwa sababu inamtaja Kamau maalum, inamtaja mtu maalum ambaye ni Kamau. Kwa hivyo tunasema kwamba Kamau ni nomino ya pekee. Tunapotambua aina za maneno tuseme kwamba anapenda ni kitenzi, lakini kwa sababu sisi tunataka kutambua aina ya nomino, tutavuka anapenda twende kwenye kulala. Kulala ni nomino ya kitenzi jina. Nomino ya kitenzi jina. Kwa hivyo katika Kamau anapenda kulala usiku, tutapata kwamba Kamau ni nomino ya pekee, kulala ni nomino ya kitenzi jina, alafu usiku nomino ya kawaida. Twende kwenye sentensi ya pili. Sentensi ya pili ambayo ni Mlima Kenya unajulikana. Mlima Kenya unajulikana. Mlima Kenya ni nomino ya pekee. Na mwanafunzi, kumbuka kwamba tulisema katika kuandika nomino za pekee lazima zianze kwa herufi kubwa. Kwa hivyo ile sauti k lazima iwe katika herufi kubwa kwa sababu ni nomino ya pekee. Hiyo tilia maanani ya kwamba ni lazima nomino za pekee zianze kwa herufi kubwa. Zile nomino za pekee ni lazima zianze kwa herufi kubwa. Kwa mfano K katika Kenya. Tuna sentensi ya tatu ambayo ni thurea ya nyota. Thurea ya nyota ilionekana jana usiku. Tumesema kwamba thurea ya nyota inapatikana kwa pamoja. Thurea ya nyota inapatikana kwa pamoja. Kwa hivyo haiwezi nomino hii tumesema kwamba ni ya makundi. Ni ya makundi kwa sababu inapatikana kwa pamoja. Kwa hivyo tutaita ya makundi ama jamii. Hii huitwa ya makundi au pia ya jamii. Sentensi ya nne, mtoto amekunywa maziwa. Mtoto amekunywa maziwa. Tuna mtoto ambaye ni nomino ya kawaida. Huyu mtoto tunamweka katika nomino ya kawaida. Kwa nini? Tunamweka katika nomino ya kawaida kwa sababu huyu mtoto hana jina maalum, ana sifa bainifu. Kwa hivyo tunampa nomino ya kawaida. Ako katika nomino ya kawaida. Amekunywa maziwa. Maziwa ni nomino ya wingi kwa sababu maziwa hayawezi yakagawika, hayawezi yakahesabika. Maziwa moja, maziwa mbili yanapatikana katika pamoja. Kumbuka kwamba tulisema kwamba iwapo una mizani ndipo unaweza ukasema kwamba ni lita moja ya maziwa, ni lita mbili za maziwa, ni lita tatu za maziwa ama ni lita ngapi. Kwa hivyo ikiwa tu ni maziwa itakuwa katika nomino za wingi. Kwa hivyo hapo tumepata zoezi na tumeweza kutambua aina za nomino. Kufikia hapo ningependa kupata maswali.
Kwa hivyo kuna yule ambaye anauliza kwamba mtoto, iwapo mtoto ako kwenye nomino ya kawaida ama ni nomino ya pekee. Nami ninasema kwamba yupo katika nomino ya kawaida kwa sababu mtoto huyu ana jina maalum, kwa hivyo atakuwa katika nomino ya kawaida. Naam, naambiwa kwamba hamna maswali mengine. Kwa hivyo kufikia hapo, ningependa ikumbukwe ya kwamba lengo na madhumuni ya kipindi hiki ilikuwa ni kutambua aina za nomino. Kwa hivyo kufikia sasa, wewe mwanafunzi unapaswa kuwa umeweza ukatambua zile aina sita za nomino na unaweza ukazieleza kinagaubaga zile aina sita za nomino. Kufikia hapo ningependa kuhitimisha kipindi hiki. Nimeshukuru sana kwa kunisikiza, kwa kunipa sikio lako. Natumai kwamba kipindi hiki kitakusaidia katika swala la nomino. Asante na muwe na jioni njema.